Sisi ni mawakala Zanzibar pamoja na wadau wa sekta za ajira kwa vijana nje ya nchi, tunapenda kutoa shukurani zetu za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi mahiri kwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kusikiliza na kuchukua hatua za haraka katika kutatua changamoto zilizojitokeza katika mchakato wa vijana Zanzibar wanaokwenda kufanya kazi nje ya nchi, hususan katika Falme za Kiarabu. Tunatambua kwa heshima na shukurani za juhudi zilizofanywa na Wizara ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji pamoja na taasisi nyingine husika katika kuhakikisha kuwa vikwazo vilivyokuwa vinawakwamisha vijana wetu kuondoka kwa ajili ya kuripoti kwenye vituo vyao vya kazi nje ya nchi vinaondolewa kwa mara moja. Tunapongeza ushirikiano mzuri baina ya serikali ya Zanzibar, mawakala wa ajira na wahusika wengine walioweza kurekebisha kasoro za kiutendaji zilizojitokeza hususan katika suala la mikataba ya ajira na usafiri wa vijana wetu kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Amani Abeid Karume Zanzibar tarehe 30 na tarehe 30 Julai na tarehe 1 Agosti. Kutokana na hatua hizi za kiserikali, vijana waliokuwa wamekwama kuondoka kwa sasa wapo katika utaratibu ili waweze kuondoka kwenye maeneo yao ya kazi. Imani ya wadau na wananchi kwa serikali yetu imeimarika. Katika kutatua tatizo hili lililojitokeza, hatua zifuatazo zimeweza kuchukuliwa, ambapo vitu ambavyo vimeweza kufanyika kikao baadhi ya wafanyakazi Ofisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji, na kuazimia ifuatavyo. Mawakala binafsi wa ajira wanapaswa kuwasilisha changamoto zao katika idara ya ajira na sio penginepo. Kufanyiwa kazi changamoto na kuthibitishwa mikataba ya kazi ya ubalozi ya Omani nchini Oman, pamoja na bei elekezi ya mikataba hiyo na kutokuuzwa na mawakala binafsi. Kufanyika kikao cha kueleza changamoto za mawakala kwa ajira kwa mkurugenzi tarehe 6 mwezi wa 8 2025. Wasafiri waliozuiliwa kwa sababu ya mikataba yao kuwa ni feki itahakikiwa na ubalozi na ikithibitishwa kuwa ipo sahihi na ubalozi wataruhusiwa kusafiri. Na fursa za ajira katika nchi za nje kwa vijana kwa Zanzibar zimeendelea kufunguka. Tunatoa wito kwa pande zote kuendeleza mashirikiano ya wazi, kuimarisha mifumo ya usimamizi wa ajira nchi za nje, kwa uwazi na ufanisi, na kuweka mikakati madhubuti ya kuhakikisha usalama wa haki za vijana wetu katika masoko ya ajira ya kimataifa zinalindwa kwa misingi ya kisheria, utu na heshima. Kwa mara nyingine tena tunasema asante Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, asante Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tunasalia tayari kushirikiana kwa dhati katika kuendeleza ajira za vijana na maendeleo ya taifa letu. Asante sana, mitano tena.
Kwanza tungependa kutoa shukurani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, na tunampongeza kwa kuchukua jitihada za haraka pamoja na viongozi wetu ambao wanatusimamia kwa kweli, ili kwanza kwa sababu tunapambana na swala la ajira. Kwa hiyo kwa uchelewaji wangu wa kukaa hapa, nadhani pengine tutakuwa na mwongozo mzuri, lakini ningependa kushukuru kwanza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuzitatua hizi changamoto za haraka kwa vijana wetu ambao walopata changamoto hivi karibuni walipokwenda uwanja wa Abeid Amani Karume International Airport, walipokuwa wakitaka kusafiri na kupata vikwazo ambavyo pengine hakuvitarajia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hatuna cha kumlipa kwa sababu huyu ni rais wa wanyonge na ameweza kutatua hizi changamoto za ajira, na yeye takriban siku zote kilio chake Vijana waweze kujiajiri na kuondokana na umaskini. Kwa hiyo nimeona kwamba hichi kilichosomwa hapa na wenzetu na tunakitia baraka sisi kama mawakala wa ajira kwa kushirikiana kwa pamoja kwa taasisi yetu ya Zanzibar Private Employment Agency. Kwa hiyo tunahisi tutoe shukrani zetu kwa mheshimiwa pamoja na viongozi wetu ambao wakiwemo wa foreign ambao walikuja kupambana na hili swala la ukwamishaji wa vijana wetu. Na vile vile tungependa kama kuna pahala tumekosea kwa kushirikiana na taasisi nyingine zilizopo airport, ikiwemo pengine vyombo vya usalama pamoja na wadau tofauti waliopo pale. Kama kuna swala tumekosea, basi hili swala tunaomba halitojitokeza tena, na tunaomba kwamba tushirikiane kwa pamoja ili kuweza kudumisha ili gurudumu la ajira.